Morgan, Wash the Tears. Hii ni Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi na furahi kwamba tuko pamoja ikiwa imetimu sasa saa 7:08 na siku ya leo niko naye katika ILIKUAJE CAROL MUTHONI. Amesema ile nyingine lakini wengi walimfahamu kama CarolSonnie. I think last year niliweza kukuhoji katika kipindi katika ILIKUAJE, mara mwisho ukija na aliyekuwa baba mtoto wako Mulamwa.
Yeah. Yeah.
Karibu sana Caro.
Thank you so much.
Wow.
Thank you.
First, congratulations by the way kwa kupata mtoto.
Asante. Thank you.
Umri gani sasa hivi?
She's 5 months now.
Wow, how is motherhood?
Yeah. I love it. I love it.
Really?
Ni kitu yenye nilikuwa na long for, so yeah, I love it.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yaani Mungu alikubariki baada ya kupoteza mtoto wako wa kwanza.
Yes. Yeah, and he gave me the best gift ever. Sidhani kuna gift nyingine ningehitaji at the moment.
Really?
Yes.
How is it?
Honestly, I love it. Ni sikuwa na expectation ati I'll be the best mom, because first of all I was even scared.
Yeah.
Sikuwa najua nitakuwaje kwa mtoto wangu.
Mm-hmm.
But najua kila siku ni siku ya kulearn. So every day I'm learning new thing.
By the way, mi nakumbuka mara ya kwanza nilipojua nina ujauzito, nilikuwa na wasiwasi, sikujua kwamba I can actually do it, I can actually become, responsible, take care of another soul.
And yes.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini grace, grace tu, and then inakuja tu naturally. Yeah.
Yes, it's true, it's true. Yeah. Hata mi sijafunzwa kulea mtoto. Nimejifunza mwenyewe.
Yeah.
Hey, yeah.
Okay. So ni wazi kwamba Caro, maisha yenyu mmekuwa mmeweka hadharani ujauzito wako, mahusiano yako, na kipindi hiki inasikitisha sana. By the way, hakuna mtu furahia mahusiano yakikatika. Sasa hivi mmeweza kutengana na Mulamwa and it's been a bit murky sasa hivi katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
How is that for you considering you're a new mother?
Well, it's not easy. It's not easy. Especially unajua kuna watu walikuwa na look up to us. So for them they feel that tumewa disappoint. But unajua, I think it's best mtu kutoka tu. Don't usikae place yenye unajua unaumia ama place yenye una feel you're not comfortable doing something. It's best to utoke tu. I think chenye cha muhimu ni ati kuwa na peace of mind first. Hey.
Nani alivunja mahusiano? Nani alisema enough, I'm done?
Actually, both of us tulikaa chini tukaongea na tukadecide that I think it was not going somewhere. So tuka agree to we part ways in a good way, in a good way, yeah.
Okay. Ilianzaje?
Kama tu ni za kawaida tu, like tulikuwa tuna differences, we had our own differences and hatungeweza ku move forward. Zilikuwa zinatu drag nyuma. So instead of moving forward, tulikuwa najipata tunarudi nyuma.
Nini ambacho kilichangia zaidi kwa mahusiano haya kuvunjika kwa mtazamo wako?
I think trust ilikosekana.
Okay.
Yes.
Upande upi?
Both sides.
Okay.
Yes.
Ulikuwa na mahusiano ya nje pengine?
No, I never had any relationship outside. Yeah.
Alikuwa kuna mahusiano ya nje?
That I don't know. I don't know.
Sasa hivi the last I read ni kwamba inadaiwa kwamba ulikuwa unataka kutoa ujauzito. Hata ulijaribu ukiwa na miezi 3. Ukweli ni upi?
What I can say and what, first of all, I respect my baby so much and I respect Mulamwa so, so much. And I respect myself. So, hiyo mambo ya sijui nilitaka kufanya sijui mambo gani. Mi hata first of all, I wouldn't even want to talk about because first of all, Kayla is growing. Kayla, si ati amekelewa mawe, ana grow. Na hizi vitu atakuja kuona. And you know, I'm the person mwenye atakuja kuuliza hizi vitu. So mimi, I wouldn't even want to address that. I think it's best kama
Kuna ukweli? Kuna ukweli?
ilisemekana ndo hivyo, ndo yeye alisema iko hivyo, watu they will choose to believe who they want to believe. But for me, I think respect is the most thing that I would want from him. And yeah, I think tumheshimu tu Kayla.
Ulimpigia simu ukamuuliza?
Never called him. I never did.
Oh, okay.
Yeah.
So muongeleshani kipindi hiki? Hamsemi?
Yeah, we're not talking.
Okay.
Yeah.
Mara mwisho umeona mtoto wake ni lini?
Honestly speaking, Kayla alikuwa 2 months.
Kutoka miezi 2 hajawahi kurudi kutaka kumuona mtoto tena.
Yes.
Okay.
But I think he's planning to come. And he's welcome.
Anasaidia.
He's welcome.
Anasaidia lakini anachangia katika ukuzaji wa mtoto.
Honestly, me, I don't want to talk about it.
You know, silence is also an answer.
No, silence is not an answer. I'm just saying that it's best that najua hiyo me I feel like yes, Kayla yupo, but Kayla is growing. Kayla is good. Kayla is healthy and she's doing fine.
Okay.
Yes.
Do you miss him as a parent, fellow parent, kusaidia kulea mtoto, umeelewa eh?
Yes, definitely. This is something that I was looking up to. I really wanted this to work on my side. Honestly, I really wanted it to work. But since vitu zimeenda venye zimeenda, hatuna option ni ku move on na ku adapt the new life. But yes, I miss it. I do. Yes.
What is it that you missed the most?
The thing that I miss the most, his presence, especially like kwa mtoi wangu.
Yes.
Not really on my side, but kwa mtoi.
Ungependa akuwe more involved in parenting, eh?
Ningependa, yes. Yes.
Okay. So mbona hujampigia simu umwambie kama mzazi mwenza, hey, vipi bwana? Eh?
We're going to meet soon and we're going to sit and talk about everything. We will. We eventually we have to. Unajua lazima tuweke kiburi chini juu ya mtoto. Mtoto amekuja, so viburi zetu zimewekwa chini, sisi wote we have to be humble and look up to like tujue venye kila ata grow.
Okay. Unahisi vipi ukisoma hizi story ambazo ziko katika mitandao ya kijamii, and right now there's this narrative being sent that you're not a realistic chick. Ulikuwa unataka kuishi maisha fulani, ila tu kwamba yeye hawezi kulipa kodi ya nyumba iko juu.
Yeah.
Unataka kunywa, anasema ulikuwa unataka kunywa vileo ambavyo ni vya ghali sana, eh? Hautaki kuchoma liver na kitu cheap. Anashindwa, hey, I can spend 4,000 on alcohol. Yeah, vitu vingi vimeweza kusema katika mitandao ya kijamii, nikisoma nashindwa, oh, okay. Na kabisa hujawahi kuzungumza katika mitandao ya kijamii, hujawahi jibu katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
So nakupatia fursa sasa hivi kwa mashabiki wako, at least you owe them the truth.
Yes, mimi first of all, I would say hizo vitu zenye zimekuwa zikiongelewa, it's only me and him mwenye tunajua ukweli.
Yes.
Najua kila mtu ako na the side of the story. Yeah, maybe anafikiria I wanted some expensive thing or sijui vitu gani gani. Na mi pia ninafikiria
But who doesn't like expensive things, by the way?
hakuna mtu mwenye apendi.
While at it, nani hapendi vitu nzuri?
Hakuna mwenye apendi hata kutreatiwa.
Yeah.
But unajua I think pia I would say hakuna mwenye, I think both of us hakuna mwenye ame accept that tumelose mwenzake, unaona? So kila mtu anakuja na accusation zake. Huyu atakuja aseme hivi, mi pia nitajitokeza niseme hivi, but the truth of the matter is it's only me and him that know the truth. And the best thing is mtu tu anyamaze tu, like tupene tu heshima. I think respect, me too, like me too nalilia tu heshima, especially kwa mtoto. Tusianze kuvutana kwa mtandao kwa sababu mtandao itakuja kusolve our differences. It's only both of us. Yeah.
Okay. So ukweli wako ni upi?
Ukweli wangu ni let the allegations
Unaishi Muthaiga?
Mimi naishi kwa mama yangu.
Ah, okay.
Naishi kwa mamangu. Na nimetoka in a very humble background. And mimi na I personally what I've learned from all this ni ati I would want to work hard and earn my own money. Mimi I've never depended on any man, honestly speaking. I've never. Hata ukimpigia simu muulize kama nishaimpigia simu like anitumie hata hela ya nywele. I never do that. So it feels bad like mtu akikuja kusema sijui I wanted like an expensive life, sijui mara sijui I wanted what. It's not good. It's not good. It's good to be honest at least for once.
Say the truth at least while at it. Yeah?
No, acha tu ibaki tu venye anasema. Ibaki tu hivyo. Mi siwezi jitetea. Watu wako na macho wanaona. People have eyes and Kenyans are very smart.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
No.
Okay.
Yeah.
So kipindi hiki katika mahusiano mlikuwa anakutembelea kwa mama?
Yeah.
So mama anafahamika nyumbani na watu wa familia.
Yes.
Alitoa mahari, ilikuwa kwa anything formal ama?
No. Mimi, first of all, my parents are very cool. Yani, walimu accept vizuri sana. So, ilikuwa nile, I don't know if he was planning to, but yeye na my parents wako very good. They don't have any, hawana shida yote.
Okay. Ilikuwa ni mahusiano ya muda gani?
3 years, tulikuwa naingia 4.
Okay.
Yes.
How are you?
I'm trying.
Yeah?
Yeah, I'm trying. You have to be strong.
It's not.
Hizi vitu, they are not easy. Yeah, you have to be strong. You have to.
What do you miss most about him?
Well, there's nothing in specific, to be honest.
Akwende.
Sijasema kwende. Sijasema kwende, but there is nothing like in specific that I would say that I miss about him. Yeah, there's nothing.
You're still hurting?
Honestly speaking, saizi nimeheal. Kama nimekuja hapa, ningekuwa nisha break down. But saizi it affected me so much, so, so much, so much.
Ilikuwaje? Really? Okay.
Inafika to some point hadi I couldn't even breastfeed. Yani maziwa imeisha.
Mekauka.
Yani there is no milk.
Stress levels zilikuwa zimeenda juu.
Yeah, zilikuwa juu, juu, juu.
Okay.
Yani hadi my mama alikuwa shinda akiniongelesha, wewe don't hata anachukua simu yangu nisisome hizo comments na whatever is going on, because unajua it's only a lady that can understand, especially kama wewe unanyonyesha, wewe tu mwenyewe tu ndio unaweza elewa. Unajua maybe for male wanachukulianga it's just like it's a simple thing ku give birth alafu umnyonyeshe, but hawajuangi stress ina lead to what after, like kama unanyonyesha. But I'm glad yani my baby is doing good, but hapo awali things were tough for her.
Ilipoanza.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So kando na mama kuwa karibu na wewe, kuna marafiki zako ambao mliweza kutembea pamoja during this period you were hurting?
Yeah, I have to.
Did you see a counselor as well?
I didn't see a counselor, but there is one fan I remember, naitwa Eric. Till date ananipigianga, like just to make sure that I'm good, to check on me, to check on, yani ana make sure that I'm okay, like hakuna kitu yenye inanisumbua. We have never met. Nile tu hata, like hata kwa Instagram yangu ananipigia, like just to make sure that I'm good. Man, may God bless that guy. And one of my close friend naitwa Caro pia, she's been there with me. Yeah. And my mom, oh God, my dad. Yeah. They're the best.
Okay.
Yeah. I'm getting emotional.
I'm so sorry. I'm so sorry, my dear.
Yeah.
I'm so sorry, Carol. Kupatia muda, come back out of the break. Massawe Japanni hapa nikiwa na Sonnie. Sonnie, kuna maswali by the way tofauti kutoka kwa wasikilizaji. Kuna mmoja anaitwa Mariam Julia anasema kuna kipindi fulani mliweza kuachana na Mulamwah lakini mkarudiana. So anauliza, is there a chance of you guys ever going back together? Kuna, oh, the window is totally closed.
I don't think so. I think on my end, tushafunga chapter.
Umefunga, umefunga.
Yes.
You can't go back. Mistakes gani ambazo huwezi kurudia katika mahusiano yako mengine ama mahusiano yako mapya?
Mistakes. Loving the person more than I love myself. Mimi nimelearn nijipende zaidi ndo nipende mtu mwingine. And then the other thing ni isi depend on any person, kwa sababu mtu anaweza kuangusha anytime. Yeah, hizo vitu mbili.
Okay.
Love yourself more and depend on yourself. Usitegemee mtu.
But you can't control the heart. Sometimes roho inaenda tu.
Mi na I think hii Nairobi itabidi ucontrol. Itabidi ucontrol your heart juu it's not easy.
Eh?
Yeah, it's not easy.
You love, yeah.
Control your heart. Ha, ama
Unasema ulimpenda kupita kiasi.
I loved him so much.
Ndio, lakini is it a bad thing really?
It's not a bad thing and I don't regret, honestly.
Yeah.
I don't regret it.
Yeah.
Yes.
Kwa ufupi unahisi kwamba your love was not reciprocated the same way you gave it.
Yeah.
Really? I wish ningeweza kukuhug. Yeah.
It's okay. Yeah.
I'm so sorry, my dear.
It's okay.
Kuna swali lingine hapa kutoka kwa msikilizaji. One Fatma Jacobs anasemaje? Ah, imerefresh. Fatma, ndakutafuta baadaye nisome swali lako. But why do I feel Mulamwah bado anamtaka? I mean, all that drama amekuwa akileta of late, Mariam Julia.
Sasa labda umuulize yeye. I don't know.
Eh?
Sijui. Sasa labda yajibu hiyo.
But unafeelaje by the way now that ukisoma vitu katika mitandao ya kijamii unasikiangaje?
Mimi I think nime grow. Inaitangwa hard skin ama what is it called? Yes. So mi hakuna kitu yenye inaweza ni hit, hakuna kitu yenye inaweza nishtua sahi. So yeah, but I'm glad I can see people. But then my fans have been very supportive, like during this time. They have been very, very supportive. I would say hakuna negative energy yenye nimeget from any of my fans. Hakuna. All of them, it's stay strong, you're a good, oh, hizo positive, positive vibes.
Yeah. Okay.
Yeah, and I love them so much.
Do you think you need validation from social media?
I do.
Really? Why? Manake unajua hawa ni strangers.
Yes.
Maybe they don't even mean what they're writing.
It's true. But I mean, I don't believe in everything that they say. But unajua kuna zile that you can see their genuine what? Genuine texts. Kuna tu ka instant kenye kana kuambia this person chenye anasema it's right.
Okay.
Ama they mean it.
Unaweza operate bila social media?
Hey, no. We, hapo ndo tunapata nini? That's what we are, that's our job.
Okay.
Yes.
No, unajua kuna ile ya kutafuta kazi, alafu kuna ile now that you've confirmed you actually need validation kutoka kwa mafans wako kwa social media. What happens leo ukiamka wa
Nipate nini?
account hacked, yeah?
He?
Fans wamepotea.
Yani hapa nasema ni Mungu tu tusaidie. But unajua hata zikipotea hizo zote, you're still you. You're still you. Hata ukitembea uko bado watu wanakujua kama CarolSonnie. So you can never lose you. Huwezi jilose wewe.
Okay. Account ilibadilika. What happened?
Yes.
What's the story?
We came to some disagreements with my ex, so I decided to start afresh. And also, nilikuwa tu nataka tu nianze upya because nime decide to move on, I have to start everything afresh.
Okay. Account, you guys were sharing the account.
Yes.
Okay.
He helped me open the accounts.
Okay.
Yes.
So mulipokosana akachukua account.
Yes.
Huh? Who does that though?
But I'm easy. I'm good.
Ilikuwa na followers wangapi?
Instagram, it's 83,000 and Facebook, it's 200 and something thousand.
Okay.
Yes.
Mbona hii chuki, my dear? Mbona kuna hii chuki?
I don't know. Honestly, I don't know.
Ni nini kilitokea mpaka yani ni kama mtu anataka kulipiza kisasi?
Honestly, I can't even answer that because I don't know. Mimi mwenyewe sijui. I don't know. I don't know what is this thing that I did. But me, I would say if we have decided to move on, unajua it's good to move to on. We just move on. And we agree that mwenye ametuleta pamoja it's Kayla. So tuweke energy. Hizi bitterness zote, hizi mauchungu zote, tuzinitaka nini? Like we change them ikuwe love to Kayla. It's like isikuwe tu it's all about fight every time. Me would want to focus like on Kayla, not about whatever happened in the past, because kila mtu amesha move on. Kila mtu asha move on. So yeah.
Okay. Fatma Jacobs anasema pole sana Sonnie, as much as kila mtu atakuja na excuse zake, kwa kuna mambo mengine kwenye mahusiano hayafai kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, yanadhalilisha na kuumiza, hususan wakati ambapo watoto wako involved. Yeah. Okay, mwingine anasema nasia kuwe mtu mkubwa aende kwa Karo. Aida Mwangi. Aida Mwangi hatukuelewi, lakini Karo bado wako na machungu sana, sio rahisi. Elton Karisa, kweli?
Yeah, it's not easy. It's not easy. But every day, I would say I'm better than I was 3 months ago. So kila siku tu, you just adapt and accept, and with the grace of God, pia God anasaidia pia. Unajua vitu zingine huwezi pitia mwenyewe. You just allow pia God akutake through some of the challenges in life.
Okay. Kwa hii miaka mitatu watu wako walikuwa wamemfahamu baby daddy wako, sawa?
Yes. Yeah.
Wewe ulikuwa umejulikana kwao?
Yes, but I would say not official.
Ulitambulishwa?
Ile tu tumeenda kutembea, nikapatana na the dad and the mom, and they're very welcoming. They're the best parents.
Kipindi hiki ambapo mmetengana, wamekupigia simu mama pengine?
Yes, they have. They have. Wako, they're there. They're supporting me pia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Una mahusiano mazuri na karibu na mama mababa?
Yes. Mama.
Mama, okay.
Yes. Yeah.
Kabila, rather makabila tofauti wanakuwaga na nasema nini, utamaduni, umeelewa eh? Mojawapo ni kwamba mtoto lazima apelekwe nyumbani akanyolewe.
Yeah.
Mbona ulinyoa mtoto na unajua mulamwa ni hana halai? Anasema hata huko yani heshima tu ya. Mila na desturi lazima zingatiwe, lakini ulifanya kinyume.
Kulingana na baby daddy wako Mulamwa?
Mimi according to my understanding and what I know, pia unajua pia kwetu tuko na mila. And what I know, mimi ni Mkikuyu na msichana akizalia kwao unapaswa uite huyo mtoto nyumbani, like my mom, 'cause nimezalia nyumbani. And I was not married. I was not married and nilipatia mtoto nyumbani kwetu. And I wouldn't say that that's the main reason why nilishave mtoto. Sikuwa nataka mtoto akae na nywele for such a long time. Plus hiyo time tulikuwa tuna argue so much. So sikuwa nataka. Alafu I didn't want to feel like I'm being forced. Pia I wanted to understand this culture. Why should I take my baby anyolewe? Kwa nini inafaa? Like, sitaki tu kwenda blindly ati kwa sababu ati naambiwa sijui mtoto lazima aende apele. Ni lazima I sit, I understand why. And mimi kikwetu kama sijaolewa sifai kutoka nyumbani na mtoto.
Na ni kitu ambacho mlizungumza ukiwa na ujauzito kabla kukosana?
Hapa hiyo hata ni kitu yenye tulizungumza hata even after when Kayla came. Yes.
Okay.
Because I was supposed to take her before afikishe, I think, 2 months, but I didn't.
Okay. Mulitengana lini haswa? Kabla kujifungua ama baada ya kujifungua?
Mimi nasikia sijui tulitengana before, but mi sikuwa najua tumeachana. Honestly sikuwa najua tumeachana. Mimi lenye nilijua tumeachana ni after Kayla amekuja. Sasa labda niliwachwa na sijui. But mi ilikuwa after. That is when I know we have officially tuliachana, after Kayla came. I think she was 2 months.
Hiyo ndio ile wewe umejua.
Mimi najua hiyo, mimi ya before mi sijui.
Kwa mtandao wa kijamii unaona mliachana?
To be honest, mimi nasikia niliachwa when I was 3 months pregnant. I didn't know. Sikuwa najua.
Alikusaidia kulea ule ujauzito.
Yes, alinisaidia sana.
Mlikuwa mnakwenda clinic pamoja.
Yes.
Yeah, because ako na background ya nursing.
Yes.
Yeah, nakumbuka you guys were seated here.
Yes, we were here.
Yeah.
Yeah, amenisaidia sana, like when I was pregnant, he was there. Yes, very supportive. Yeah.
Okay. Wanasema penda na akili uweke moyo kando, but moyo nayo ni nani? Unajikutaga tu ushapenda kivyote. Elton Karisa, asante sana. Mariam Julia believes that Mulamwa is very bitter. Yeah, kulingana na jinsi ambavyo ana comment katika mitandao ya kijamii. Would you ever forgive him?
Honestly, mimi I'm very easy. My heart is easy. Sina shida na mtu yeyote. Mimi nishamsamehea. Sina any problem with him. But what I would say, I would want him to make peace with Kayla. Kwa sababu unajua mimi si mimi anakosea. It's Kayla. And mimi that's why nashinda nikiinsist. I really want Kayla, yani Kayla, yani Kayla, Kayla, Kayla. Everything is Kayla because hizi maneno zote zina boil down to Kayla, not me. Unajua unaweza fikiria ni mimi anaumiza, but honestly speaking, it's my child.
Mtoto wake. Okay.
Yes. Me, I would want peace with Kayla. Mi sina shida naye. I don't have a problem.
Jina? Karo, mko na utoto. Nasikia hata jina unataka kubadilisha.
No, I'm not changing the name.
So mtoto anaitwa nani? Anaitwa named after your mother or his mother?
Hatujampea ya culture. It's just surname ni yake.
Okay.
Surname ni ya, yeah, yes.
Ya babake. Okay.
I'm not going to change it.
And you're not planning to change that. Okay.
Yes.
Siku zote he'll forever remain the father to your child.
Yes, he has changed the fact that he's the dad. I can never change that. So there's no point of me changing the name. Yes.
Unaposema nimemsamehea, umesamehea nini?
Nimesamehea whatever he's been saying online, but also kumbuka the internet never forgets. Mimi naweza amua nimsamehea, naweza kuja make peace with Kayla, but again, kama ni ku make peace, pia make peace with the internet, because hata kama tutakuja tukae chini tuongelee mambo mbili tatu, bado internet ipo. Zile vitu zenye alisema, mimi maybe vitu zenye nilisema bado they're there. We have to, unajua tukuje like to a neutral agreement. Kama ni ku focus on Kayla, tusafishe rada kila mahali.
Okay. Niko naye CarolSonnie, Carol Muthoni. Zile watu wanakumbuka
Any, zote ni majina zangu.
majina zako.
Yeah.
Yeah. Hii ni Radio Jambo, Massawe Japanni hapa na Fry, tuko pamoja. Niko naye CarolSonnie. Leo katika Ilikuaje, very emotional by the way. Nikiangalia Instagram page ya Unajua kisemanga baby daddy na sound mbaya. Yeah? Your ex, your ex, your ex.
Yeah. Yeah.
Sawa? Najaribu bado kutafuta. Okay, rather baba mtoto wako, mzazi mwenza.
Yeah. Yes.
Naona bado kuna picha zako, naona bado kuna yani uwepo wako katika page yako. Kwa kawaida mara nyingi watu delete, delete, delete. However, I've noticed a picture baada ya kutengana tu hivi akaweka post na the current. How did that make you feel? Akiweka kila kitu wazi hadharani na kusema kwamba yani hata ndio mahusiano yameisha tu, yani si tu breathe kidogo kidogo tu, eh?
Well, kuna mtu aliniambia men wana moving on so fast. But I would say I was not surprised. It didn't hurt. Never hurt.
Kwa nini he was cheating while in the relationship? So ndio maana hukushtuka, haikukupiga.
I don't know if I think ni mambo mingi nimeona, so nilikuwa nimeanza kushusha expectations zangu kiasi. So I would say mi haikunishtua. It didn't surprise me.
Mambo ukisema mambo mengi unamaanisha nini?
Lakini Masawe. Masawe unaniweka kwa hot seat.
Inaitwa ilikuwaje?
Unaniweka kwa hot seat bana. Acha tu tuseme mi, let me just say I was not surprised and it didn't hurt.
Really?
Yes.
Did you know the chick?
Yeah.
She was your friend?
No.
Ulimjuaje?
Kwa mtandao tu.
Okay. Ulikuwa umemwona muona akislide kabla utoke.
Unajua madem tunakuanga ni DCI ama inaitangwa aje? We investigation tunakuanga on top.
Ulikuwa ushajua mahusiano?
Mimi investigation nayo najua kufanya.
Really? Was it the first one ama kulikuwa na zingine pia ambazo uliweza kushuhudia?
Yeah. Since it's my past, I would let it slide. Ibaki tu hivyo.
Okay.
Najua cha tu ibaki hivyo.
Okay. Niwe natafuta Carol Muthoni ndio huyo hapa. Page yako currently at 20. Wow. Umepata 10,000 followers aje? The other day nikikuangalia you at 26.
Yes.
Wow, una grow haraka.
Yeah.
Anyway, nikiangalia page yako hakuna ex wako anywhere. It's just you and your baby.
Yes. Yeah. That's the new life. It's me and my baby always. I'm not planning to introduce any person in my life again. Yeah, itabaki hivyo.
Unahisi kwamba kuna uwezekano wako wewe kupigania? Maanake nakusikia kunaposema Kayla, Kayla, unataka baba aweze kuwa karibu na mtoto wako. Unahisi kwamba if you guys worked on this, mnaweza kurudiana na mkalea kama wazazi na mkapeana another chance?
Kurudiana, no, but presence yake in Killer's life, yes, that is what I want. That is the only thing that I would ask for. Hiyo peke yake, nothing else. Nothing else. That is the only thing Killer is missing. And siwezi taka agrow kama ajui babake ni nani. Siwezi taka kujibu maswali huko in future.
Okay.
I would want him to be there.
Okay.
Aone hata mtoto wake akigrow. I mean, it's a good feeling kukua hapo kwa life ya mtoto wako na kumwona akigrow kila siku.
Okay.
Yes.
Unaona pengine ukitembelea mamake, manake hapo awali umesema mna mahusiano wa karibu, Kayla pia aweze kujua shosho.
Yes. Yes, definitely.
Okay.
Mi sina any bad blood with them, and they know that I love them so much. Na mtoto lazima aende atembee.
Okay.
Lazima. Lazima tu, sina option.
Okay.
Yeah.
Any hopes ever zako wewe kutaka kuolewa ama ya?
Maybe could date, no? At the moment, hapana. Let me discover myself. I take care of myself. I be financially stable, like niweze kujishughulikia na mtoto wangu. Then mambo mengine baadaye.
Okay.
Unajua kila kitu will fall into place when the time is right.
Okay.
Yeah, so siwezi predict ati niseme I wouldn't want to get married ama sijui.
It's not over for you.
It's not, I know plans ziko definitely, yes.
Utapata mtu wako. Okay, okay. Yeah. At least it's not so bad. Unajua kuna watu wengine wakitengana ndio jamani hataki tena kuangaliwa hata mara mbili. Hataki hata akiambiwa hai anasikia ni
Oh. Si kupenda, ni venye Nairobi nafanyia watu.
Lakini Huu mji mbona mnaulemea namna hii?
Ah, Nairobi hapana bana. Afadhali ushago.
Eh?
Lakini nilisikia pia ushago watu wanapigwa character development.
Okay. Unasema ile character development umepigwa. Eh?
Hapa PhD, mimi ni graduate. Yani, mimi huwezi niambia kitu sahi.
Eh.
I've seen it all. But not with him, with other people also.
Yeah. Okay.
Yeah.
Tukimalizia tu, unasemaje? If right now Mulamwa is listening na timu yake pia inasikiza, unatoa ujumbe gani kwa ex wako?
Yeah. Ah, wow. Just make time and come see your child. She's good. She's doing good. I would love you to come and ukue part ya life yake.
Okay.
Just, and you know you're welcome anytime. Sisi hatukukatazi kuja kuona mtoto. You're welcome anytime.
Okay.
Yeah, and you know home, my home is your home. So don't feel abandoned or don't feel guilt.
Dada anasemaje?
We?
Eh? Eh?
Yeah.
Dada hataki hiyo story.
We? My dad, he's easy. Yeah, my dad ako easy. My parents are actually easy. So hakuna mwenye ako na shida na yeye. Kila mtu ako tu sawa.
Lakini umeanza hiyo statement na we.
Yeah, 'cause ninajua kila mzazi I would, wewe ungekuwaje, ungefeelije mtoto wako akipitia mambo kama hii? I know, najua they would be bitter, they would be mad, but at the same time me wananiambianga tu I accept everything, and pia labda pia wanaelewa, unajua pia wamepitia mambo kama haya.
You're the what born?
I'm the firstborn.
Oh, okay.
Yes.
How was it for mom? Maanake unajua kuna mzazi anataka, wazazi wengi tena wa kitambo ni umeshapata mtu, umepata mtoto, jaribuni mukae pamoja mlee mtoto, umenielewa eh? Ilikuwaje kwa mama?
My mom, yeye alini advise I go with what I want. She didn't tell me ati you go solve your things, at your differences. Like she didn't force me. Aliniuliza, what do I want? Na mi nikakaa chini tukaongea and I told her what exactly I wanted, and she's very supportive. Anani support sana. She's there with me. Even my dad.
Yeah.
Man, he's the best.
Mko ngapi kwa familia?
Watatu.
Okay.
Yes.
Watoto wa kike, kiume?
Wakike wote.
Wote? Okay. So of course your sisters are looking up to you.
They are, and I don't want to disappoint them.
Yeah.
I feel like I have, but God.
Okay. You have an amazing body. Baada ya kujifungua 5 months later, flat stomach.
Thank you.
Siri na usituambie ni Yesu.
Nilikuwa niseme hivyo.
I know. Madem nini wasumbua by the way?
But I was to say that.
Yes, ni Yesu lakini ni nini tena?
Honestly, mi sijui, because me I haven't done anything.
Saidia Ivy.
Ah, mimi I would say I think ina depend na mwili ya mtu pia, because mimi I didn't do anything. Nilizaa tu na nikakaa, hata si kufanya exercise, si kufunga.
Normal delivery ama CS?
Normal.
Wow.
Normal.
We.
Yes.
Udema na tumbo. Kuna mwingine anaitwa Ivy Muthoni, 6 years later anasema ni baby fat.
I think ina depend na mwili ya mtu pia.
Yeah. But you're not an eater.
Yes, I don't eat much.
Umesikia hivi? She doesn't eat. Other than Jesus, she doesn't eat much. Anyway, moja hapa Sheikh Muksina anasema Masawe, hawa siwarudiane basi, both wako na feelings for each other, ni kiburi tu na ego inawasumbua. Once a girl's heart is done with you, it's done. Hey, Mariam Julia, uko na ma feelings na hii story, you are super invested. Yeah, maybe akuwe na mahusiano ya kushughulikia mtoto, lakini ya wao kurudiana sioni. Jinsi mwingine alivyosema, the man was already cheating. We, pole sana my dear, shabiki wako eh.
Anasema I was cheating.
No, not you.
Oh.
Your ex.
Oh, okay.
Yeah. Ulipofanya udadisi, did you ask him by the way about his relationship wakati ambapo you guys were still together?
About the previous ones?
Yes.
No, I didn't. I didn't. But I remember I once asked him about, unajua I was also scared.
Uko
I didn't want to date. I think I remember what I asked him was if he had a baby mama, because I didn't want to date him if he had. And he told me KNT, KNT auditions.
mlipatana wapi?
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Tumalize. Maneno yako ya mwisho, parting shot. Do you?
I do me. Well, me, first of all, I think the only people that wamekuwa supportive kwangu ni mafans wangu, and I would want to appreciate them and thank them. I don't take anything, any man, I don't take this for granted. Nilikuwa nadhani watanigeuka wanipige ile kitu, but they have stood with me yani till date, and I'm so grateful, and may God bless each and every person. And yes, I think that's the only thing that I would say. And my parents, I want them to know that I love them so much, so much.
Okay. Okay. Wanasikiliza?
Wanasikiliza, wanasikiliza, I know they are.
Okay. Mama anaitwa nani?
Monica Wangoi, Samuel Ngethe.
Na daddy?
Dad, I love you so much.
Safi. Oh, oh.
Yes.
Na sister zako wako shule?
They're in school? Yes, they are.
Okay.
But najua watapata tu ujumbe. Nikiwaambia nawapenda watakuja kuringa. Ah, they don't like it. Nikiwaambia nawapenda. Ah, they don't. But they know I love them so much.
Yeah.
Yes.
Wow.
Yeah.
Thank you, Carol, asante sana kwa time yako siku ya leo. Nashukuru na kila la heri, eh. I know it's not easy, by the way, being a single mother, kuna mahitaji, umeelewa, lakini Mungu naye akufungulie riziki.
Thank you. Yeah. It's true. Amen.
Safi.
Yes.
Kabla kuondoka, nikukumbushe tu ya kwamba the mysteries revealed.